Utapatwa na usiyoyajua
Exactly.
na utafilisika pasipo kujua.
Kujua.
Lugha za engineer. Utapatwa na usioyajua.
Ndiyo, wakati utakiwa upatwe na unayofanya,
Unayajua.
Najua.
unayoyajua, hii kabisa ujue kabisa, okay, hiki bwana ndo kimenisababishia, sirudii hii tabia.
Mm. Mm.
Lakini sasa unaenda kama umefumba macho kwenye biashara, utajikuta umefilisika. Tunasema kama watu wa dukani, unakuta anauza anauza anauza, alinunua mfuko kilo 50, anauza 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 anauza, unaisha. Anashangaa hana hela ya kununua.
Maumivu haya.
Anasema sasa si umeisha huu mfuko. Kwa sababu gani? Hamoniti, hafuatilii matumizi,
Makosa makosa tunafanya sehemu nyingi sana engineer.
harekodi matumizi. Yeye hela zikiingia tu anakula tu, anakula tu, anakula tu, anakula tu.
Nah.
Faida zikiongezeka anaongeza matumizi. Tena matumizi binafsi, sio matumizi ya biashara.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kupima mafanikio, very important.
Mm.
Umefanikiwa kiwango gani? Na kila mwaka, kila mwezi lazima uweke mikakati ya kukuza mapato.
Mm.
Mimi sijawahi kuona kampuni ambayo haiweki malengo ya kukuza mapato kila mwaka.
Mm.
Sijaiona.
Mm.
Sijawahi iona. Sasa hii tabia tuishushe kwa wana.
Mm, mm, mm.
Hata kama unauza bidhaa ndogo, mtaji 100,000, 30,000, 50,000, usipoweka mkakati wa kukuza huo mtaji, maana kuna mkakati wa kukuza mtaji. Kuna wengine mtaji akishapata 200,000 anaulinda mtaji usikue wala usipungue.
Mm.
Usipungue.
Kumbe
Anahakikisha mtaji haukui.
mm.
Kwa kila kinachoongezeka anakula, ana maintain mtaji, yuko pale pale.
Iko pale pale. Nisishuke hapa.
Akipata shida ya kifamilia, ule mtaji nao unafyekwa, unaisha kusolve matatizo.
Mm.
Hajui kwamba hii faida anatakiwa igawanywe kwenye makundi mawili.
Mm.
Hela iende irudi kwenye biashara na hela ikulipe kufanya shughuli zako. Ni kweli mwingine anasema wewe hujui nagawanyaje 10,000 sasa. Sasa kama 10,000 haigawanyiki na ndio faida uliyoipata, maana yake nini? Unaambiwa nini?
Hiyo discipline faza ngumu sana.
Hii discipline ni ngumu, lakini unataka ufanikiwe.
Mm.
Mm.
Hakuna, sijai kukutana na mtu anasema mimi nataka niwe hivi hivi tu. Si unanielewa?
Mm.
Ukisikia mjasiriamali, mfanya biashara, discipline hii lazima uwe nayo.
Mm.
Kama huna uwezo wa mfanya biashara, muda wowote utarudi kuwa mtu tu wa mtaani ambaye unalalamikia nchi.
Mm.
Nchi ni mbaya, nchi ni mbaya. Sasa watu ukisema nchi mbaya haikusaidii kitu.
Mm.
Haisaidii lolote.
Mm.
Hutaki kulilia nchi mbaya, nchi mbaya. Watu hawajafa, wapo wanahitaji bidhaa.
Mm.
Tengeneza bidhaa hiyo nchi mbaya, kuna watu wanahusika kufanya nchi mbaya, nchi mbaya. Watakusaidia.
Mm.
Ndio maana tunachagua watu waende kutuwakilisha.
Mm.
Sisi twende kwa mbunge tumwambie bwana hii kitu sio.
Mm.
Sema tu sasa ndo hivyo. Watu hatuna kacha ya kuhoji wabunge.
Mm.
Siku moja nimeenda kijijini kwangu, wakaniambia bwana, kipindi hicho alikuwa mbunge fulani. Akaniambia mbunge alituahidi mabati bwana, hajaleta. Nikamwambia hiyo namba zake ninayo. Nikampigia.
Mm.
Nikamwambia mbunge, kijiji kimeambiwa ahidi mabati hujawapa.
Vipi hapa?
Wanataka, wamefika kwenye renta.
Mm.
Akasema sawa, asante kwa taarifa. Sasa mwingine mbunge akiwa anaenda, tumerudi kwenye mauchaguzi, akienda kwenye kuomba kura anakuwa chini ya wananchi.
Mm.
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 Akimaliza tu.
Akishapata kura anakuwa bosi wa wananchi, which is very bad.
Mm.
Na ndio wananchi wanaanza kumuogopa
Mm.
Mm.
wakati wao ndio wamemwajiri. Kwa hiyo kwenye biashara lazima uweke nini?
Sasa. Mm.
Kipimo cha nini?
Mm.
Cha mafanikio.
Sure.
Unapimaje? Unapima faida, unapima kuridhika kwa wateja, unapima kama wateja wanaongezeka wapya, ili kujua unasonga mbele au la.
Mm. Mm.
Kwa mfano, lazima uwe na mkakati wa kuongeza faida.
Mm.
Kwa nini uongeze faida? Kwa sababu matumizi huwa yanaongezeka kila mwaka.
Yes.
Bidhaa zinapanda bei kila mwaka. Kwa lazima na uweke mkakati wa kuongeza nini? Faida.
Toa faida.
Faida inaongezwa kwa njia mbili. Moja, kuongeza bei. Mbili, kupunguza gharama.
Okay.
Unaweza ukauza bei ile ile ukacontrol gharama ya uendeshaji, faida inaongezeka.
Bei ile ile.
Bei ile ile ukapunguza gharama ya uzalishaji, uendeshaji na matumizi yasiyokuwa ya moja kwa moja kwenye biashara kama mishahara, umeme, maji, posho,
Mm. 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 Kaomiti baadhi ya vitu.
ukapunguza vitu. Ndio pale unakuta hali ikiwa ngumu, Nguvu ya manunuzi ya watu ikipungua, hauwezi kuongeza bei.
Mm.
Watu makampuni yanafyeka wafanyakazi. Ndio maana yake.
Panga linapita. Mm.
Ndio lengo.
Okay.
Unanielewa?
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo lazima uweke mkakati wa kuongeza nini? Faida.
Faida.
Nimesema unaongezaje faida pisi? Kwa kuongeza bei au kupunguza gharama ya za uendeshaji.
Mm. Mm.
Namba mbili, lazima upime wateja wameridhika na huduma yangu.
Mm.
Lengo ni kutengeneza kitu kinaitwa customer loyalty for customer retention. Yaani unatengeneza mkakati wa kujua kama wateja wameridhika, ili wateja wawe loyal kwako, waendelee kuwepo, waendelee kununua.
Loyo waendelee kuwa hapa
Na kwa sababu lengo la biashara ni ukipata mteja anaitwa Msiri asiondoke,
at all cost.
aendelee kununua kwako na kununua kwako. Kwa hiyo lazima uendelee kusoma mahitaji ya wateja wako, kiwango chao cha kuridhika. Sasa hivi vitu unaweza kufika hayo ya mambo ya makampuni. Kwani kiwango cha kuridhika kwa mteja ukimuuliza, ukimtumia message shilingi ngapi? Mbona unatumia watu message za ambazo hazina faida?
Kweli.
Unamtumia mteja message, bwana umefika salama, vipi? Bidhaa haija ni nzuri, umekuta ni nzuri. Kwa mfano unauza vitu ambavyo vimefungwa.
Mm.
Anasema utajijua hata mwenyewe ninunue hivi hivi. Sasa
Kumpata mteja kuja dukani kwako kununua bidhaa yako sio issue.
Wewe unafikiri
Kumfanya mteja arudi tena.
aendelee kununua kwako. Sasa hilo wafanyabiashara huwa hawana mpango.
Yaani hawana mpango.
Wanamuuzia mteja ni wachache.
tena mwingine anakuwa kabisa anafanya yani kitu cha ajabu kabisa, anakuuzia kitu ambacho anajua urudi usirudi utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Sasa hiyo sasa ukifanyia watu wengi baadaye utamuuzia nani?
Kwa mfano mimi juzi nilienda Kariakoo, nilinunua vifaa vya mama anayetaka kujifungua.
Yeah. Yeah.
Wanauzaga vile vibeseni ambavyo vina package ya kila kitu. Unakuta kiko sealed.
Okay.
Sasa unajua sisi watoto wa kiume unajua hivyo vitu hatujui,
Hatujui hivyo.
Tunabeba tu.
yeye unajua kuna nini kwa mfano mtu anataka kujifungulia, kuna hichi, kuna tumafuta pale nini nini.
Vyote vya.
Sasa mimi nikaona kwa sababu bei aliyonitajia, umeona na mchongo huu hapa, hebu acha nianze navyo hivi.
Yeah.
Lakini hivyo mpelekea mama mtu akasema,
Mbona kuna kitu hakipo hapa?
oya bwana, hawa watu kwanza pale pale nilipomaliza hivi nikakutana na sister yangu akaniambia, oya umepigwa hapa. Nikasema sawa, kwa sababu nishajua nimefanya kosa kama unavyosema, lazima ujue wapi umeharibu na unapopatia lazima ujue wapi umepatia ili uendelee kuboresha zaidi.
Yeah. Umekosea. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilipomfikishia mama mtu bwana akaniambia, umo sijui kuna kinepi kimoja si nini. Yaani kama nimeenda kununua beseni tu.
Du.
Kwa hiyo yani hamna kitu ulichokifanya. Kwa hiyo jipange tena ufanye tena process hizi. Nikasema okay. Kwa hiyo sasa unachokizungumza hapo yani ni kwamba mtu anafanya kile kitu ambapo wewe kila siku utakuwa unapata watu wapya.
Ambao ni mbaya.
Umeona? Ambao ni mbaya kwa sababu mimi sitaweza kurudi tena.
Ni mbaya sana. Mbaya sana.
Unatukua ukishapata mteja usimpoteze.
Umeona? Yeah, na kwa nini umuuzie mtu kitu ambacho unaona kabisa hichi hapa sio na wewe uko pale pale?
Utunze namba zake. Ni sio. Hawa hawana mpango wa kuendelea.
Kwa kumbe wachawi ni sisi wenyewe kwenye biashara.
Watu wana ile. Watu wana ile.
Sasa ukisikia mtu anakuambia oh, huyu ana chuma ulete.
Watu wana ile.
Chuma ulete mkubwa ni ujinga wa mfanyabiashara.
Ndio.
Ndio huyo chuma mlete mkubwa. Na ujinga manake ni kutokujua. Sio tu zero. Tusi ni mpumbavu.
Mpumbavu ya.
Ila ujinga, kila mtu ana ujinga wake. Kwa hiyo chuma ulete mkubwa ni ujinga wa mfanyabiashara.
Mfanya biashara.
Kutokujua kwamba hiki kitu nachokitenda kina madhara gani
Na gani?
Mm.
Baadaye.
baadaye.
Maana mtu anaweza kukupa hata shilingi 20,000 kwa bidhaa ambayo ulikuwa unatakiwa uuze labda shilingi 10,000.
Mm.
Wewe ukamuwini pale, alafu baadaye uje kujua kwamba kumbe nikanipiga, bei yake sio hii. Ina maana mimi sirudi tena pale.
Alafu kumbuka wateja unaosema kwamba watakuja wengine.
Tunaambizana.
Hakunaga wengine, ndio hao hao.
Ndio.
Ndio hao hao.
Kwani mtu akinunua kutoka Mbagala atahama Mbagala aende kukaa Mombasa?
Hawezi.
Siku akitaka kununua sasa atarudi tena pale soko hilo hilo.
Atarudi pale pale. Yeah.
Sasa unaposema watakuja wapi unamaanisha? Yaani wewe kila hivi unajua gharama ya kumpata mteja mpya?
Sio kweli.
Mnyaru wa Kariakoo unaona hapo katika katika pale anafanya hivi, ili mradi wateja waje.
Nzuri bwana, anafanyaje?
Anakatika Mnyaru, anatengeneza content zile, mara juzi nimeona akajifanya kama Bushman, kafanyaje viatu, anapambana kweli mwenetu, au sio?
Anapambana kweli kweli.
Sasa gharama, anazungumzia kwenye gharama ya kumpata
Sasa unapata wateja baada ya kufanya shughuli zote hizo unawatukana
au unawaibia.
au unawaibia. Sasa ndio nini? Si kesho hawaji.
Niongezee hapo, kuna rafiki yangu mmoja ni Mkinga hapo Kariakoo pale, alisema hivi, Watu wengi wanawahusisha Wakinga na imani za kigiza kwenye biashara. Sijui kama umesha kusikia hicho kitu.
Wewe ushawahi kununua bidhaa kwa kulogwa? Hakuna mteja analogwa.
Ndio nakuja sasa huko leo, nataka niliweke sawa kwamba Wakinga wamejaa Kariakoo, wengine sio watu wa kafara, wengine wafanyaje na nini hivyo.
Ujinga mtupu.
Yule rafiki yangu
Kwa hiyo akitoa kafara, hiyo kafara inafanyaje kwa mteja?
ndio atutulia sasa, usiniwaishe sasa, ndio nikuja kuprove mimi sishakaa Kariakoo pale, nishafanya biashara, nishakuwa winga.
Okay.
Kwa hiyo nikaja kusoma kwamba jamaa wana akili sana biashara ya Wakinga. Yaani hakuna uchawi kwenye biashara. Ndio hao nawazungumzia. Mkinga anasema hivi, Msiri, mimi naweza tukaenda China mfano. Kwanza kuna jamaa mmoja sasa walienda China na mtaji wa milioni 50 kwenda kufuata jinzi.
Yep.
Lakini alipofika kule bei ya jinzi, bei ya jumla ikawa inauzwa shilingi 10,000 jinzi hiyo moja.
Moja.
Yeye ana milioni 50, alafu kuna tajiri mwingine wa pale pale Kariakoo kaenda kufuata container la jinzi. Akasema nani ataona faida? Kaambia mwenye container yeye. Kimi nilipofika kule China nikakutana na soksi. Unakuta soksi labda diaba moja, zile soksi pea ngapi ngapi zile zimejaa mule, diaba ile moja ile ni zile sales anauza 10,000 diaba hilo, ambapo kuja kuchambua zile soksi napata pea kama 100 au 200,
No. Moja.
Ambazo kiuza moja moja.
ambao nikija kuuza moja moja soksi moja nauza shilingi 2,000.
Aha.
Sijui kama umenielewa.
Aya.
Sasa kwa milioni 50 nadhani nitachukua diaba ngapi?
Nyingi sana.
Na ndio maana unaanza kushangaa ukienda Kariakoo unaanza kukuta mtu frame milioni 3 au milioni 4, yeye anauza chupi tu.
Alafu anauza
Yeah.
Anauza socks. Huyu jamaa anapata wapi faida? Anapata wapi hela? Umeshanielewa?
Akili hizo.
Cha kwanza hiyo ya kwanza. Ya pili akaniambia kitu kingine, mimi ni bora nipate faida 500 kama ningeenda kuchukua jinzi, yani kama ni 10,000 niuze 10,500, ambapo 10,500 najua nitapata faida ndogo sana, lakini haichukui round, ndani ya wiki nimemaliza mzigo nafuata tena.
sasa hiyo
Sijui ina maana ndani ya mwezi mimi nishashusha mzigo mara hizo mara 4 au mara 5, kuliko leo kuja kununua labda kofia kama hii nilovaa, si ndio? Unauza 30,000 mpaka uje upate wale watu waje mzigo wako uje uishe, usafiri tena kupata mzigo sio leo. Kwa hiyo unajikuta sasa faida unaanza kuila ya biashara yako. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho uje ukisoma kwamba wale wanatengenezaga faida ndogo yenye mzunguko mkubwa.
Volume.
Sijui umenielewa? Yaani bora auze kitu labda wewe utauzia bei ya tamaa, yeye anauzia bei ambayo wewe anaamini kwamba mtakuja wengi mtakimaliza mapema.
Volume.
Kwa hiyo mara ya kwanza amepata labda faida 20,000, ataiweka, atafuata. Kwa hiyo ndani ya mwezi kama kila wiki anaweza kumaliza mzigo kwa faida 20,000 20,000, ambapo wewe unataka upate faida 100,000 moja.
Hiyo Msiri kitaalamu tunaita unit economy.
In which engineer hiyo ni iko sawa sawa.
Unit economy. Unit economy una calculate kila kitu per unit. Kila kitu per unit. Soksi moja gharama yake na kafaida kake. Alafu unapiga hesabu ya volume kwamba nizungushe mara ngapi kwa muda gani. Hiyo ina faida kubwa sana kuliko unanunua lijitu likubwa, bei kubwa, halafu hujui unawauzia kina nani wenye hiyo nguvu ya uchumi.
Ya ununuaji.
Na ndio maana biashara za namna hiyo zinafanywa na watu wenye akili nyingi.
Okay.
Unakuta bidhaa moja shilingi 50,000, utauza unit ngapi? Sio, unanielewa? Ndio maana biashara ndogo ndogo zina faida sana, ila watu hawajui.
Hawajui ya sure.
Tatizo la biashara ndogo ni idadi ya watu, speed of supply. Nenda rudi, nenda rudi, peleka rudisha, hiyo speed hiyo, lakini na idadi ya watu utakaofikia. Ndio maana tunaleta, ndio maana mimi nafanya kazi kubwa ambayo mimi nafanya Msiri ni digital transformation or digitalization of business. Kwa nini digitalization? Ili niweze kupeleka bidhaa zile zile kwa watu wengi, halafu natengeneza channel ya namna ya kuzidistribute na kukurejeshea hela kwa spidi, kwa sababu kuna hela pia unaweza ukapeleka, ila spidi ya kurudi hela inakuwa ndogo.
Ikachelewa.
Unakuta umepeleka hela ziko kwa watu, ila kurudi sasa ili zije na faida inachukua muda.
Unachukua muda.
Kwa hiyo kuna visayansi fulani hivi tunatakiwa tuviangalie. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia kuridhika kwa wateja Msiri. Kuridhika kwa nini?
Kwa wateja.
Wateja.
Usiwe mtu anasema biashara ukiwa mkweli hufanikiwi, ukiwa muongo ndio inakula kwako.
Unakuwa.
Wateja sio wajinga, sio mbuzi.
Sio kila siku mtu atakuwa
Mteja asiporidhika harudi. Na bahati mbaya hasemi kwamba hajaridhika. Kwa sababu akifika nyumbani ndo anakutukana.
na unasema, ni huyu jamaa huyu sirudi tena.
Sasa mshenzi sana, yani amenifanya sirudi tena.
Si ndo kama mimi alivyoniuzia vile
Kweli uko sahihi.
Na usikie hayo maneno, hutajua
vitu vikakata. Yeah.
Hautamuona.
wewe kuna sema nimempiga na yeye anasema sirudi.
Sirudi tena.
Kwa hiyo mwisho wa siku, ili huwezi ukapima kuridhika kwa wateja kama utengeneze kitu kinaitwa customer list. Unapowauzia wateja, chukua taarifa zao, hata jina na namba tu basi. Kwamba bwana mzigo ukija mwingine, sio unaichukua tu hivi hivi. Kwa sababu mteja akishanunua kwako, ukamwambia naomba namba zako na jina ili mzigo mwingine ukija nikupe taarifa, hakatai.
Mtu wa magumashi hataki hata kukusikia kwanza, anataka asikuone uondoke faster.
Yeah, sure.
Sasa huyu wa magumashi lazima hataki. Au unampa namba zako, business card, bwana utanicheki.
Baba utanicheki.
Kwa hiyo ukishachukua zile namba, kadi unavyouza kila mwaka, lazima useme kwamba ili sasa, kwa sababu ili uweze kuongeza mauzo na faida, lazima uongeze idadi ya nini? Ya wateja.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utunze namba za wateja wako. Ili mzigo unapokuja unawatumia message. Zinaenda shwa, jamani tumeleta mzigo mpya una 1 2 3 4 5, kama utahitaji tutakuletea.
Yeah.
Kama umeshapiga hesabu ya faida yako na kwa kuwapelekea, au karibu, au tumekusogezea huduma yetu kwa sehemu fulani.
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 Kuna mtu aliwahi kuanzisha kwenye Instagram anaita sijui nini, usiende Kariakoo, sijui vitu gani gani. These people they are, it's like wanahamisha tu. Unajua siku hizi kadri muda unavyokwenda watu wanazidi kuwa wavivu kwenda sehemu ya huduma. Wanataka wakibonyeza kwenye Instagram vitu vije. Unatumiaje hiyo change ya behavior ya wanadamu kuigeuza kuwa ni chanzo cha mapato kwako?
Kwa biashara.
Kwamba pwip.
Kwa hiyo lazima uhakikishe wateja wanafanyaje? Wanaridhika. Na ili waridhike, ujue wameridhika, lazima uwe na namba zao za simu. Lazima uchukue namba zao za simu.
Perfume.
Lakini pia mkakati wa kuhakikisha wateja wanaongezeka, kwa sababu kuongezeka kwa wateja na kuendelea kuwatunza hawa waliopatikana.
Oh,
Sio ukipata wapi unatukana hawa wa nyuma.
wawepo vizuri ila namuongeza.
Sasa ili hawa wawepo, ndio tunatengeneza vitu vinaitwa royalty program. Mikakati ya kuwafanya wawe familia. Hujawahi kuona makampuni mengi yanafanya wateja wao kama familia?
Yeah.
Wanafanya hata ka gathering fulani nini, yeah.
Wengine wanafanya kwa level high paying clients.
Yeah, wanachukuliwa dina nini, yeah.
Ili waendelee wajifeel wako home. Na hata mtu akipata, ushai kumhudumia mteja, unauza nguo vizuri, unamhudumia, alafu anakuuliza na matofali. Hivi huna biashara ya matofali?
Hivi hata.
Kwa sababu anaona kwamba you are too good, you are too nice.
Yeah. Yeah. Au unaweza kwenda sehemu mtu akakufanyia kitu kwa uaminifu mkubwa ukasema hichi kitu kama ningempa anifanyie kitu fulani.
Hata ile bidhaa
Yeah.
Hiyo ndio ambayo pia inawasaidia wajasiriamali kuanzisha kitu kingine kinaitwa new business venture.
Yeah. Anaweza kaona demand yako, mbona kama anaweza kuifanya hivi. Yeah.
Anaona okay, wateja kadhaa wananunuzia vitu hivi, acha nianzishe line nyingine ya biashara.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Wateja ndio wanatuambia nini kinahitajika mtaani.
Inahitajika, yeah.
Wateja ndio research yenyewe. Sasa wewe ukiwa unapata mteja unampiga, huwezi ukapima mafanikio
Yeah.
Huwezi ukapima,
yako.
Exactly, exactly.
yeah, sure.
Huwezi ukapima mafanikio yako.
Mafanikio, yeah, hapo hapo huwezi ukapima mafanikio yako. Endelea kupokea message nyingi. Balozi wa Arusha, balozi wetu kutoka Arusha, Gift Classic anasema anatusikiliza fresh kabisa. Huyu ni balozi wa Msiri na Wana, anasema nilimisi sana Engineer Kabenda, sio poa. Asante sana balozi Gift Classic. Huyu ni msanii bwana.
Okay.
Msanii wa Bongo Flava, anajiita Mrisho Mpoto wa Arusha.
Okay. Au nao wana wateja.
Wana wateja.
Wana wateja hao.
Yeah. Sasa mimi nauza magodoro, kwa hiyo nitajuaje kama nimeuza feki? Wa kwanza, wa pili anaitwa Bochi toka Kitunda, asante sana.
Tujibu swali moja moja msee.
Tujibu swali moja moja nadhani hilo pia.
Kama kwanza kabla ya kuuza magodoro lazima ufanye utafiti wateja wako wanapenda magodoro aina gani,
Namna gani?
Yeah.
ili utafute supplier ambao wateja wengi wanapendea magodoro yake.
Yeah. Yes.
Na kama mteja amekuta godoro lake ni baya, lazima uwe ushaongea na supplier yako kwamba wateja wakicomplain kuhusu magodoro yako nini huwa sio unafanyaje wewe, utaratibu wako huwa ukoje?
Nafanyaje?
Kwa sababu wewe ni kama agenti wake.
Sure.
Kwa hiyo unatoa majibu ya magodoro yako kwa majibu ya mzalishaji.
Sawa sawa. Kwa mujibu wa yes.
Mzalishaji, yeah, sure.
Bwana wamecomplain huku.
Bwana, kuna mtu amegodoro. Kwa sababu unaweza kukuta watu wana policy za kurudisha magodoro.
Eh.
Kwa hiyo wewe ile inahamia kwako. Unaambia kama godoro lako umekuta ni baya, tafadhali tunaomba tujulishe. Utarejesha ukijua kabisa producer agent wako mkuu anapokeaga yeye.
Yuko fresh.
Kwa hiyo ili kucontrol ubora, ulizia kama msambazaji wako ana guarantee
Yeah.
ya kurudisha au ana kitu kinaitwa refund policy. Refund policy.
Wengine no refund.
Wengine ukisha, of course kuna bidhaa zingine ni rahisi kuzichezea. Kwa hiyo mtu anaweza kachezea alafu akasema bwana sijui ni na nini, na huwezi tena kuirudisha.
Kuirudisha.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni non returnable. Huwezi kurudisha.
Sawa. Tuendelee sasa.
Yeah. Kuna swali lingine?
Tutauliza baadaye.
Okay. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia usimamizi wa shughuli, ujuzi wa usimamizi wa biashara. Hiyo section Msiri nimeimaliza.
Asante sana.
Tumeongea karibia Jumapili mbili kuhusu ujuzi wa usimamizi, na tutaendelea sasa na ujuzi wa uendeshaji.
I Uendeshaji.
Tugusie ujuzi wa uendeshaji. Nadhani bado tuna muda.
Ndio. Bado tuna muda kama dakika 15 hivi.
Yep.
Hapo hapo kabla tujatoka, engineer, nitaka nipachike kiswali kidogo.
Okay.
Mimi ni binafsi napata shida sana.
Okay.
Nafikiri labda naweza nikawa niko naungana na watu wengi. Shida sana ku identify aina ya biashara ambayo ningetamani kufanya kutokana na mtaji wangu.
Hilo ni tatizo la watu wengi sana Peace. Kila siku watu wananipigia simu, bwana mimi sasa wewe unaona mimi nifanye biashara gani?
Exactly. Yeah. It's been very, yani una
Niwaambieni ukweli. Msiri tuchukue kwa muda hapa.
Ndio.
Labda unaweza kukuta hata dakika zinaishia hapo. Sasa tumebaki dakika chache.
Ndio.
Na hii ni critical. Ni swali ambalo ni la msingi sana. Unajuaje ufanye biashara gani? Biashara nilisema ni kuuza na kufanyaje?
Na kununua na kuuza.
Ni kununua na kufanyaje?
Nakuuza.
Na kuuza. Sasa walio wengi hilo swali wanalichanganya na ujasiriamali. Kuuza, kununua na kuuza ndio biashara. Ila kubuni bidhaa na huduma ili uuze ni ujasiriamali.
Okay.
Narudia. Kununua bidhaa iliyotengenezwa na kwenda kuuza ni biashara.
Sawa.
Ila kubuni bidhaa au huduma ili uuze ni ujasiriamali. Sasa nikuulize tena swali, nijibu ujasiriamali au mfanya biashara? Maana majibu ni tofauti.
Hem, tujaribu kwanza kwenye biashara.
Biashara nadhani ndio wengi wanasema nina mtaji ila sijui cha kufanyia.
Yes. Biashara.
Kwa sababu kwenye ujasiriamali sio lazima uwe na hela.
Unaweza kuwa na kitu.
Unaweza ukawa na maarifa tu.
Maarifa ya
Sasa kwa wale ambao wana mtaji hawajui cha kufanyia, ninawashauri wachukue hiyo hela wapeleke sehemu ya uwekezaji wa pamoja, waitunze pale iendelee kuzaa kwanza.
kwanza.
Halafu watafute mtaalamu wa biashara kama mimi nipo au mwingine tu ambaye wanaona anaweza kawafaa. Sio lazima uje kwangu. Ili ukija kwangu au kwa yeyote atakulipisha, by the way. Kwa sababu mimi na wanafunzi wengi saa hizi ambao ninawasaidia mchakato wa kujua wazo na jinsi ya kulifanyia uchambuzi. Kwa hiyo tunafanya biashara kwenye makaratasi, tukishamaliza tumejiridhisha, tumeangalia vitu vyote vinavyohitajika kwenye hiyo biashara, iwe ni kisheria, kiuendeshaji, sio na nini, watendakazi, resource unazotaka, malighafi na kila kitu.
Tunaenda.
Au kama ni biashara sasa, lazima ufanye kitu kinaitwa demand analysis, mchakato wa kujua bidhaa hii inahitajika.
Yes.
Sasa hii shule kidogo inalipiwa. Umenitega. Sasa nitaongea kwa general.
Ongea
Ukiwa na mtaji, cha kwanza usikimbilie kufanya kwanza usifanye biashara ambayo wewe huijui wala huipendi
Okay. You must love it.
ili tu upate pesa. Kwa sababu changamoto zikija kwenye biashara usioipenda na usioijua, uta lose control.
Unaachana nayo.
Ndio hilo unasema upumbavu. Ndio wale wanasema biashara yenyewe anakufa kufa.
Mimi nina ushuhuda na hilo unalozungumza engineer.
Yep.
Kipindi tumemaliza kufanya zile project zetu, nadhani unakumbuka nilikuwa ni mmoja kati ya ma best performer kwenye kampuni yako kipindi tunafanya kazi, na ulikuwa unaniambia, ndio ulikuwa unaniambia kitu kama hicho, kwa sababu nilikuwa napenda na nilikuwa si kusema kwamba nafanya hichi unilipe, ndio maana nilikuwa na solve vitu vingi yani.
Yeah. Nakumbuka. Fanya kazi vizuri. Yep. Exactly. Na ndio maana mimi nilikuchukua.
Unajua kuna mtu director kazi nguo unashangaa nisha solve bwana, director mwingine huyu hapa atafanya 1 2 3.
Unajimudu, unajua unachokifanya.
Yeah, umeona, na hicho kilinipa experience kubwa sana. Nimekuja kugundua baadaye, ndio maana nilikutafuta nikamwambia bwana bro, kuna sehemu nilikosea, hem tufanye.
Biashara Msiri ziko ndani ya watu.
Umeona?
Biashara iko ndani yako, peace.
Ndio.
Na mtaji uko nje yako.
Ndio. Sasa mimi kutoka hapo nataka nitoe ushuhuda kidogo.
Umenielewa? Yeah.
Family, unajua kipindi tunafanya mtu anaona unafanya kitu alafu kila saa una njaa au una kitu.
Yep.
Watu wanaanza, sasa unafanya issue gani ambayo kulipi? Si wachane nayo. Unajua familia kelele zinakuwa nyingi. Unapotaka kwenda kwenye mafanikio kuna makelele hayo.
Mengi.
Alafu achana hizo kelele za moyoni mwako, sasa hivi kweli nitaweza hivi, unajua.
Yeah.
So mimi nikashawishiwa kwa sababu familia yangu wengi wafanya biashara Kariakoo, nenda Kariakoo. Baridi, kwao nikakaa kwanza benchi nikajitoa mitandaoni na nini nitengeneze brand nyingine.
Yeah.
Nikafanikiwa kutengeneza brand nyingine ilikuwa kubwa tu nzuri.
Okay.
Sasa nilivyoenda Kariakoo, kwanza kwa shindikizo la familia, ilibidi tu niwaridhishe sasa kwamba da, au kweli jamani bwana sifanikiwi. Maana kila mtu mimi, kila mtu au kweli sifanikiwi.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikusanya kijana wako nikaingia Kariakoo. Sasa kuna kauli ulizungumza hapo. Mimi na posti nguo, mtu anambia mwanangu na ngoma yangu utafanyaje? Umeelewa? Mtu namfanyia follow up mbona nini mteja wako, da, wewe mwanangu hivi Diamond.
Maanake umejipachika sehemu ambayo sio.
Umeona? Yaani nikaza, mbona watu mimi wananidiscourage, yani nguo inaweza kuwa kali lakini mwanangu nasikia sasa hivi kuna moja ananiuliza vitu ambavyo ndio vya kwangu na namjibu sasa, siwezi nikamkatana kati kweli details zile ninazo na vitu vingine hivyo.
Yeah. Utajikuta sasa unafanya muziki kwenye nguo.
Kwa dakika ya mwisho nikaja kuona kwanza, huko bwana huku sio kwangu.
Sio penyewe.
Kwa hiyo nikaja kuanza kufanya hizi harakati, nilikuwa sijui kama ipo siku nitalipwa pesa.
Na ndio maana nimesema ukiwa na hela mkononi, mtaji uko nje yako, biashara iko ndani yako.
Yeah.
Tafuta bidhaa ambazo wewe unazipenda, sawa, na zina demand, lakini uwe na nguvu na uwezo wa kuziuza.
Okay.
Tafuta bidhaa unazozipenda, angalia kama zina uhitaji, uwe na nguvu ya kuziuza na uwezo. Sasa kuna mchakato, kama hujitambui kwa haya niliyoyasema, itabidi utafute mtu mwingine akusaidie wewe kujitambua. Kwa sababu kama hujitambui, unataka kufanya biashara kwa ajili ya kupata pesa tu, umtafeli.
Unapenda nini?
Kwa sababu mjasiriamali na mfanyabiashara wametofautiana kidogo tu, lakini wana lengo hili. Wote lazima muangalie tatizo la wananchi. Kwa hiyo wewe baada ya kutengeneza bidhaa yako unaenda kuchukua iliyotengenezwa, lakini lazima mchakato ni ule ule.
Chukua kule.
Unatatua tatizo gani? Sasa huyu ambaye ameshachukua bidhaa anaweza kama ametengeneza bidhaa ambayo anataka kutatua tatizo fulani, lakini ile bidhaa ikawa haitatui sawa sawa kama na mwingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima utafute bidhaa ambayo inatatua tatizo ya watu ambao unataka wauzie. Na ndio kuna mtu mmoja aliniuliza, sasa mimi na 200,000 nifanye biashara gani? Nikamwambia mimi siwezi kujua kama uko mfano Tanga au Mtwara. Mimi sijui hiyo jamii yako
Yeah, ina.
Mnataka nini?
inahitaji nini. Kwa hiyo ikabidi sasa nimhoji yeye ni nani, anapenda nini.
Nini?
Kwa hiyo kuna mchakato huwa anafanya, lakini lazima ulipe.
Sasa kama wewe hujui unachokifanya, mimi nataka nikujulishe unachotakiwa ujue ukifanya.
Umenielewa Peace?
Nakuelewa vizuri.
Yeah.
Unahitaji msaada wa watu wanao wenye uzoefu na uwezo kukusaidia.
Sawa. Zimebakia dakika 5 Kabenda, na tumemaliza somo ambalo ulilotuandalia.
Yeah.
Tumefanya Jumapili kama 2-3 hivi.
Yeah.
Na Jumapili ijayo tujiandae na nini? Tunaenda kujua kitu gani kwenye biashara zetu?
Ndio kile ambacho tulikizungumza. Ujuzi wa uendeshaji.
Lazima ujue ujuzi wa uendeshaji biashara yako.
Unaendeshaje biashara? Yeah, kwa hiyo tutazungumza kupanga na kudhibiti mnyororo wa usambazaji, supply chain, kudhibiti bidhaa na huduma ili kutimiza mahitaji ya wateja na kusimamia ubora wa bidhaa au huduma zinazotolewa.
Bana, sisi tunafanya hivi kwa maana ya kwamba tunatamani Au tunataka kuona vijana wenzetu ambao wamejikita katika mambo ya biashara, basi na wenyewe wananufaika na wanaona kile ambacho wanachokifanya. Tusiishie kubeti tu kwamba sasa hivi kijana akipata milioni 10, 20 tayari kwenye duka la nguo.
Yeah.
Hilo duka la nguo alikae hata miezi 6 ya kwanza likishaisha ndio shughuli imeisha, au sio? Yeah, basi vitu vingine kama hivyo. Naona Muhando ananipigia simu hapa. Bwana, tumebakiza dakika kadhaa ku sign out. Bwana Kabenda, tunashukuru kwa darasa lako na message ni nyingi sana za kukupongeza.
Asante. Asante.
Msalimie Kabenda Balete JR, au sio bana?
Junior.
Suni tu tutaanza kupigiana simu. Sasa ndugu yangu, uko kwako vipi? Umeona? Na vitu vingine kama hivyo. Mwenyezi Mungu akubariki sana Kabenda kwa kugusa maisha ya watu, au sio bana?
Hamna shida. Thank you. Asante.
Mimi jana bana nilikuwa nawaambia peace ni unajua mwezi wa 6 ni mimi nazaliwa, na leo ni tarehe 29, na maana tarehe 30 tukakutana watu wote tuliozaliwa team June, tukaenda kugawa misaada kwa watoto yatima.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Ile kitu kwangu ilikuwa na maana kubwa.
Nimeona ona hapa.
Ilikuwa na maana kubwa kwa sababu Mungu atubariki, katutoa mbali, tumefika hapa leo, tumekuwa platform.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo hichi tunachokipata pia tunawagusa na wasiojiweza. Kwa mimi kwangu imekuwa ni baraka kubwa sana kwenye maisha yangu na kwa ajili ya timu nzima ya Msiri na Wana, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia milango zaidi, tuendelee kuaminika zaidi, tuendelee kupata support zaidi.
Yeah.
Msiri na Wana conference ilikuwa inatakiwa tuifanye Arusha, ambapo ilikuwa ni jana, tulikuwa tunatakiwa tukafanye Arusha, lakini kwa sababu taifa linaenda kwenye uchaguzi na vijana wote inabidi tushiriki kwenye uchaguzi, tukabidi tusogeze kwanza mbele, kwa sababu dhima kubwa ya Msiri na Wana ni kuhamasisha vijana kufanya vitu ambavyo vya msingi zaidi.
Chaguzi. Yeah. Kairisha. Sawa. Sawa sawa.
Sasa uchaguzi ni kitu ambacho ni kikubwa na taifa zima tunaangalia huko, na sisi kama tuna access ya kukutana na vijana wenzetu, basi tumeamua tuna kipindi pia inaitwa Wana Tukutane Oktoba kwa ajili ya kuhamasishana kwenda kupiga kura, au vipi eh?
Yep.
Bwana, mimi ninaitwa Msiri Brain kutoka Bongo FM. Hii hapa ni Msiri na Wana. Siko peke yangu.
Mimi Raisi Peace the President Professor.
Rais mwenyewe kashindwa kutuhutubia hapa.
Hujauliza rais wa nini? Unajua rais ni cheo.
Sasa wewe ucheo wako huko ambapo unashindwa kuhutubia kweli?
Sasa rais sio rais wa nchi mimi.
Sasa sio lazima uwe rais wa nchi. Hata ukiwa rais wa nyumbani, rais wa ghetto, si lazima sasa unamuongoza.
Nihutubie nini?
Yaani wewe rais unakujaje bila wananchi ambao unaongoza pale?
Wananchi wanaelewa lugha yangu kwenye siwezi kudisclose kwa sasa.
Au rais wako ni nini? Bana, tuchekene wiki ijayo. Asante sana kwa kusikiliza bonge moja la show. Huyu hapa anaitwa Ibra anakuambia asante, ndo ngoma nayokuacha nao sasa hivi. Bye bye.
Bye bye.
Yeah.